Unazungumziaje rushwa ya ngono mavyuoni? Na ushawahi kuwa labda kutakwa kimapenzi na lecturer?
Kuhusu ya, ni tukizungumzia vyuoni kuhusu ngono, yani ipo sana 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 tena sana zaidi, haswa kwa sisi wanawake, mabinti wadogo.
Mm. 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 Okay.
So hivyo sometimes uoga unafanya mtu bora ufanye at least iwe njia rahisi labda kwa baadhi ya vitu kupitia mitihani nini.
Mm. Kuna
Yeah.
Na mlishe kuripoti labda kwamba tunasumbuliwa chuoni na malecturer, tunatoa rushwa ya ngono ili tufaulishwe mitihani.
Tunazungumza kwenye mabaraza humo, tunaongea, vingine vinafanyiwa kazi, vingine ndo kama hivyo.
Sababu serikali I think Nina wametoa platform, right? Yeah, ya kuripoti vitu kama hivyo, lakini we ni mtu mzima unajua eh? Na anayefanya ni mtu mzima.
Ndio.
You have all access to say no kama hutaki.
Ndio, ni kweli.
Yeah.
Ni ndo maana nasema kwamba sometimes uoga unamfanya mtu ashiriki hilo tendo na maybe lectures au
How do you feel the lecturer analala na wewe, kalala na rafiki yako, like how do you even
wengine fresh tu. Wengine fresh tu, lakini kwa upande wangu mimi sio kama haijawahi kunitokea. Ishawahi kunitokea.
Kwa ina maana hata wanafunzi wa kiume mavyuoni wana masponsa wa kike, wanawake huko wenye hela.
Inawezekana.
Umewahi kuona?
Mimi na mwanangu mmoja hivi ndo mambo yake.
Mm.
Hata ni, yeah, yani ndo hivyo. Yuko chuoni, ingawa yeye alinipita, Alinipokea kama kaka pale.
Mm.
Kwa hiyo yeye naye ni mtu wa Kitonga.
Ah, kwa vitonga vingi chuoni.
Ya, na pia kuhusu wanawake, yeye alikuwa anapendwa sana na wanawake wenyewe. Can you imagine posta kule?
Mm.
Kuna watu wengi wanafanya biashara zao, ya ndo tunawakuta mabenki sijui kitu gani, so hivyo yani.
Kazi, benki, wengine. Eh.
Kwa hiyo alikuwa ana date na mama hivi fulani fulani hivyo, ni alikuwa ni mke wa hivyo.
Ah, huyo mama alikuwa ni mke wa mtu lakini ana hela, anafanya kazi.
Ni mke wa mtu na hela anafanya kazi, alikuwa ni mke wa wakili na yeye alikuwa sijui yupo katika sekta gani. So alikuwa anamuonga sana hela vibaya mno. Yaani ile simu ni moja.
Mm.
Yaani simu ni moja hata ya kusema eti okay niwahakikishie, yani ngenge ngenge. Hey baby, where are you? Hivyo.
Kwa hiyo the situation out there is pretty bad, eh?
Vibaya mno.
Hivi maambukizo ya ukimwi yamefikia kiasi gani Nina right now in Dar especially na vyuoni?
Ila nafikiri kwa wanafunzi haya hizi HIV positive hii itakuwa ni nyingi sana.
Damn. Mm. Mm. Ni wengi.
Ni wachache sana wanakumbuka kinga. Yaani wachache sana. Can you imagine mimi nilivyokuwa labda huko O level. Unajua tunavyozidi kuwa tunavyokuwa watoto na tunavyozidi kuwa wakubwa, at least kuna vitu tunaogopa.
Mm. Mm.
Mtoto ukiwa mtoto vile kama okay huko kwa sababu sasa hivi tunawahi kuwa kubwa ni kuvunja ungo.
Mm.
Tunawahi kuvunja ungo miaka 13, 14 mtu kashavunja ungo.
Mm.
Anaanza kukutana labda na mwanaume. Anakumbuka mambo ya kondom? Hakuna.
Unahisi kifanyike nini kuokoa hii generation ya sasa hivi ambayo kukumbuka kinga imekuwa ni very difficult? It's really sad. Unajua unavyoongea unaongea normal, lakini when the situation ikikukuta kama ule mwanafunzi wa jana, you can normalize the situation kwa sababu you are starting to think about kifo, future, you don't have a future, vitu vinachanganyika, vinachanganyika, vinakuvuruga wakati kuna nafasi ya wazazi, walimu na the society yenyewe tu kuwapa awareness wanafunzi kuhusiana na HIV because it's really bad, unajua.
Vinakuvuruga kabisa. Kwanza kwanza tuzungumzie pia ni wazazi wetu wafunguke. Mimi nataka pia nimtolee mfano mamangu.
Mm.
Mimi mamangu alikuwa kwa watoto wa dada zake, sijui au kaka zake, walikuwa yuko huru sana kuzungumza nao hivyo vitu kushinda hata watoto wa kwake.
Mm. Mm. Wa nyumba wa kwake mwenyewe.
Yes. Kwa hiyo mimi nilifundishwa pia hayo mambo kupitia mamangu mkubwa. Mamangu mkubwa mimi ndo ni mwazi yani, kwa sababu alikuwa ni mwalimu mkali, anasema yani unafanya hivi sijui nini hivyo.
Mm.
Kwa hiyo pia chimbuko litoke nyumbani.
Mm.
Yani wazazi wasihofie pia kuwasi watoto kwa sababu hivi vitu vipo na havijaanza leo, ila imezidi kuwa kwa kasi zaidi.
Mm. Na ni hatari.
Lovey dovey.